Naam, baadhi ya wanawake wengi wamejikuta wakiwa wanapata msuguano ambao unapelekea wao kuweza kupata maumivu, na pia kuna baadhi ya wanaume ambao wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa na wake zao wanajikuta wanapata michubuko, hali hiyo inapelekea na wao waweze kupata maumivu. Hii ni kutokana kwa sababu ya uke wa mwanamke kuwa mkavu. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mbinu za kuweza kufanya uke wa mwanamke kutengeneza uteute ambao utapelekea nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi, kwa sababu mwanamke anapokuwa mkavu katika uke wake aliyopelekea mwanamke aweze kupata maumivu kwa sababu ya ule msuguano, na pia upelekea mwanamke kuweza kuchubuka katika uke wake. Kwa hiyo ni vema zaidi kutambua kwamba kuna mbinu au kuna njia ya kuweza kufanya ili mwanamke aweze kutengeneza uteute ambao utafanya yeye mwenyewe aweze kupata raha zaidi, na pia we mwanaume uweze kupata raha zaidi. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kufahamu ni kwamba hakikisha mwanamke unamwandaa katika mashavu ya uke kwa kumnyonya au kuchezea ubao wako katika uke wake kwa kuchezea, na pia aliyotafanya au unachezea mashavu ya uke aliyotafanya mwanamke aweze kutengeneza uteute. Na pia jambo lingine ni kutumia mafuta ya nazi au ya KY. Unapotumia mafuta ya nazi au KY itafanya kuma ya mwanamke aweze kuwa na uteute au kuwa na mafuta ambayo itapelekea kuwa na uteute ambao utafanya nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni vema zaidi kuweza kuitumia ili iweze kufanya nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi. Hii inafanya wanawake wengi waweze kupata raha zaidi endapo kama atakuwa ametengeneza uteute. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo ni muhimu sana kuweza kuifuata ili uweze kupata uteute ambao utapelekea nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi. Lakini kwa ushauri zaidi na pia kwa video za style za mapenzi au video za kutombana, basi utanitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia mafunzo zaidi haya yote. Asante.